Tamko hilo limetolewa na mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Dr. Hussein Mwinyi, wakati wa kikao maalum na wananchi wa jimbo la Kwahani kutoa shukrani kwa kumchagua kuwa mbunge wao kwa awamu tatu na kuwasisitiza kuzingatia suala la amani.
Nichukue fursa hii vile vile kukuombeni muwape ushirikiano viongozi wetu watakaokuwa wanakuja. Kuna upande wa mbunge, kuna upande wa mwakilishi, kuna madiwani. Ndugu zangu, katika kila uchaguzi makundi hayakosi. Ndio utaratibu mzuri wa kidemokrasia ndani ya chama chetu, kwamba wagombea wanakuwa wengi, kila mtu anakuwa na watu wake, lakini tukimaliza tukachagua mmoja, yani chama kikimpitisha mmoja, basi sote turudi tumuunge mkono.
Mwenyekiti wa CCM mkoa mjini Kichama, ndugu Talib Ali Talib, amewataka wananchi wa Kwahani kutanguliza mbele uzalendo na kufanya kazi pamoja katika kufanikisha ushindi wa CCM ili kiendelee kushika dola.
Kwa hiyo ipo haja watu wa Kwahani ndo tuwe namba moja kumpa ushirikiano mkubwa sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Yale aliyotufanyia ndani ya Kwahani sasa anataka kuyafanya Zanzibar nzima. Kwa hiyo tushirikiane naye, tufanye naye kazi pamoja. Matumaini yetu, yale ndoto yetu ndani ya Kwahani kutoa kiongozi bora, tumefanikiwa.
Wakazi wa Kwahani wameelezea hisia zao juu ya maamuzi sahihi ya CCM ya kumchagua Dr. Hussein kupeperusha bendera ya chama hicho kwa nafasi ya urais wa Zanzibar na kuahidi kumuunga mkono pamoja na kumpatia zawadi mgombea huyo.
Wananchi naambia tujitokeze kwa wingi kumpigia kura rais wetu mpya ili tuzidi kupata maendeleo Zanzibar.
Tunataka kuhakikisha kila mwanamke na kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na hata asiye Chama cha Mapinduzi tunamwombea kura Dr. Hussein. Sisi wakina mama ndio gari kubwa, sisi akina mama ndio wapigaji kura zaidi, na sisi akina mama hatuzembei katika masuala kama hayo.
Nikiripoti Salme Mohamed Ali wa ZBC.